Baba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa fursa leo ikiwa siku yetu ya pili ya kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari na kuutafuta uso wako. Tuko tayari kusikia kutoka kwako e Bwana. Roho Mtakatifu, tunaomba neno hili e Bwana ukatuvike kama vazi, mfalme wa wafalme, likatusitiri e Bwana utupu wetu, Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Sifa, utukufu na heshima ni vya kwako. In Jesus name we pray believing. Amen. Amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya kufunga kwetu na kutafakari neno ambalo Bwana ametupa. Semina yetu hii ya siku 5 inayoongozwa na kichwa chenye maneno yanayosema namna ya kuishi katika siku za mwisho. Namna ya kuishi katika siku za mwisho. Na maandiko ambayo maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye ile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Lakini mimi nitakusomea michache pale kwa sababu mingi tuliisoma jana. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, koma, wenye kupenda fedha, koma, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulikuwa tumeweka msingi, nikakueleza kwa habari ya Paulo, habari ya Timotheo na mambo kadha wa kadha, lakini leo naenda straight away katika sehemu yetu ya leo. Sasa tunapomwangalia Paulo, anaanza kwa kusema, lakini anamwambia Timotheo. Nilikwambia Timotheo, Paulo alikuwa anamtrain Timotheo katika masuala ya utumishi. Kwa hiyo yeye akiwa Rumi amefungwa, anasubiri siku chache tu aweze kuuawa, anamwandikia mambo haya kumtia moyo katika utumishi, kwa sababu tuliangalia jana Paulo alimwacha Timotheo Efeso wakati yeye akienda Makedonia. Alimwacha Efeso ili aweze kushughulikia pale mambo ya kichungaji. Kwa hiyo anasema, lakini Timotheo, ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Anasema kwa maana watu watakuwa. Kinachofanya siku za mwisho kuweko na nyakati za hatari Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ambayo watu watakuwa nayo. Anasema kutakuwako nyakati za hatari kwa sababu watu, anaanza kusema moja, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Jambo la kwanza tunalianza. Kwa nini siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari? Kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Maana yake kwa tafsiri nyepesi, hatupaswi kujipenda wenyewe. Hatupaswi kujipenda wenyewe. Tukijipenda wenyewe, maana yake tunakuwa vile ambavyo haitupaswi tuwe. Sasa nikawa napiga picha, chukulia umeolewa, lakini mume aliyekuoa ni mume ambaye anajipenda mwenyewe. Tunaposema kujipenda mwenyewe ni zaidi ya kusema umejiogesha, umejifutafuta vumbi, ni zaidi ya hiyo. Hapa nazungumzia zaidi swala la ubinafsi, utaliona huko. Anaposema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, anazungumzia swala la ubinafsi uliokithiri. Kwa hiyo umeolewa lakini na mwanaume anayejipenda mwenyewe au mwanaume mbinafsi. Umeoa lakini umeoa mwanamke anayejipenda mwenyewe, ni mbinafsi, ni mbinafsi. Sasa hayo mazingira yanapelekea hizo nyakati ziwe nyakati za hatari, na ndio maana unaweza ukaona watu wameoana ndani ya mwezi mmoja, mwanamke anasema mimi hapana, nilikuwa nategemea kupendwa, lakini ninachoona hapa ni ubinafsi zaidi, siwezi kuishi maisha namna hiyo. Anaondoka. Ni nyakati za hatari, ndoa zinavunjika sana, watu wanaachana kwa jinsi hiyo. Kwa sababu ya nini? Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Chukulia kanisa, tuna mchungaji lakini ni mchungaji anayejipenda mwenyewe. Umezaa watoto lakini ni watoto wanaojipenda wenyewe, hawana mguso na wazazi, hawana mguso, wanajipenda wenyewe. Sasa sifa moja kubwa ya mtu anayejipenda mwenyewe, kwanza sifa mbili. Kwanza, mtu anayejipenda mwenyewe, ndio naenda hivyo. Kitu cha kwanza, hawezi kumcha Mungu. Mtu anayejipenda mwenyewe hawezi kumcha Mungu. Lakini cha pili, mtu anayejipenda mwenyewe hawezi kujali watu. Chukua hayo mambo mawili hayo na kwenda nayo, kwa sababu ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 22, Mathayo sura ya 22 mstari ule wa 37, anasema akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende Bwana Mungu wako. Kwa hiyo namna ambavyo Mungu alitudesign sio tujipende wenyewe. Anasema tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mungu ndiyo first priority. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume ambaye hampendi Mungu, automatically atakuwa anajipenda yeye mwenyewe. Ukiwa na mwanamke ambaye hampendi Mungu, automatically atajipenda yeye mwenyewe. Ukiwa na mchungaji ambaye hampendi Mungu, hakuna mashaka atakuwa anajipenda mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema katika siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, kwa sababu mtu asiyempenda Mungu, maana yake hiyo nafasi inajazwa na yeye kujipenda mwenyewe.
Akijipenda yeye mwenyewe, hali ya kumcha Mungu inaondoka. Hali ya kumcha Mungu ikiondoka, huyu mtu hana hofu ya Mungu tena, hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu. Na kama hana hofu ya Mungu, hali ya kujali watu inapotea, inapotea. Kama hamuhofu Mungu, hamjali Mungu, anawezaje kujali watu walioumbwa na Mungu? Inapotea. Ndio maana anaweza kufanya chochote, anaweza kufanya chochote. Nilikwambia juzi hapa tulisikia Goba hapo. Baba analazimisha mke wake kinyume na maumbile. Mwanamke anasema hapana, mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu. Baba analazimisha kwa sababu ya nafsi yake, hamchi Mungu. Akachukua bastola akamshutu yule mama sehemu za siri. Kaambia haya, mke wake aliyezaa naye watoto. Ndio maana jaribu kumwelewa Paulo anavyosema, utambue neno hili kwamba katika siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mtu ambaye anajipenda mwenyewe ni mtu hatari sana, ni mtu hatari sana, kwa sababu atataka yeye zaidi, hataki mwingine afanikiwe, hataki mwingine aonekane, hataki mwingine asifiwe, hataki mwingine, ni yeye. Na ndio maana unaona tuna watu wanaotaka waabudiwe wao na sio Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kumcha Mungu, wanajipenda wao wenyewe, tunajipenda sisi wenyewe. Kwa hiyo Paulo anaposema watu watajipenda wao wenyewe, manake hata Timotheo anaangukia kwenye kundi la watu. Kwa hiyo achukue tahadhari ya watu anaowachunga, lakini achukue tahadhari na kwake yeye mwenyewe, asije akawa mtumishi anayejipenda yeye mwenyewe kuliko kumpenda Mungu. Kwa sababu unapojipenda wewe mwenyewe huwezi kuhangaika kufunga. Unafunga nini? Unafunga nini? Unafunga nini? Lakini kwa sababu unajipenda, unataka nafsi yako ile. Kwa hiyo huwezi kujitabisha, huwezi kufunga. Unafunga ili iweje? Ili iweje? Huwezi kuguswa na matatizo ya watu, unalia ili iweje? Kila mtu shauri yake, apambane na hali yake mwenyewe. Kwa hiyo Paulo anapomwambia Timotheo sio kwa ajili ya watu wengine tu, na kwa ajili yake pia, kwamba achukue tahadhari asije akawa mmoja kati ya aina ya wachungaji ambao watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe kuliko kumpenda Mungu na kujali watu. Kazi ya Mungu haitaenda. Lakini pili, anamtazamisha kwamba unaweza ukawa na hilo kanisa ambalo ndani yake wako watu ambao wanajipenda wao wenyewe. Ukiwaambia wafunge hawawezi kufunga. Kwa sababu gani? Wanajipenda wao, wanataka waonekane wana miili mizuri mizuri, hawataki kujitesa, hawataki. Kwa hiyo unaweza ukawa na watu wa design hiyo, watu ambao hawawezi wakampa Mungu kipaumbele, hawawezi wakajitoa wala hawawezi wakatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa nini? Sio kwa sababu hawana, sio kwa sababu hawawezi kujitoa, lakini kwa sababu wanajipenda wao zaidi kuliko kumpenda Mungu. Anasema katika siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu utakaokuwa unawaongoza wako ndani ya kanisa, wengine nje ya kanisa, watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe. Kwa hiyo kama wanajipenda wao wenyewe, ni ngumu sana kutekeleza mapenzi ya Mungu. Watakuwa kwanza wanaangalia mapenzi yao wenyewe, nafsi zao wenyewe kwanza, na sio Mungu. Nafsi zao wenyewe kwanza na sio watu wengine. Na ndiyo maana dunia imetutengenezea mfumo wa kupanua wigo wa sisi kujipenda wenyewe. Umetutengenezea mfumo wa sisi kuwa wabinafsi zaidi, ili tuondokane na Mungu na tuondokane na watu wengine. Kimetengenezwa kitu kinaitwa human rights, haki za binadamu. Huko ndani kuna mambo mazuri, lakini kuna mambo ya hovyo sana, ya hovyo. Haki ya binadamu inamuondoa Mungu, inamuondoa Mungu na inakufanya wewe uwe ndio Mwenye mamlaka juu yako wewe mwenyewe. Sema, nikiamua kuwa shoga ni haki yangu, ni haki yangu, haki ya binadamu. Nikiamua kuwa msagaji ni haki yangu, sihitaji kuingiliwa na mtu yoyote. Asiniingilie baba, asiniingilie mama, asiniingilie Mungu, asiniingilie yoyote. Ni haki yangu kama binadamu, ni haki yangu. Siku za mwisho kutakuwa kwenye nyakati za hatari. Kwa sababu gani? Watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe. Kwa hiyo kinachotafutwa ni kutimiza matakwa yetu, kutimiza hali zetu, kujifurahisha sisi. Hata kama hicho kitu kinamchukiza Mungu, maadamu kinanifurahisha mimi, hakuna shida. Hata iko kitu kama kinamchukiza mke wangu, maadamu kinanipa mimi pleasure, hakuna shida. Hata iko kitu kama kinamuumiza mme wangu, lakini kinanifurahisha mimi, hakuna shida. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ubinafsi ni hali ya mtu kujifikiria au kujipenda yeye mwenyewe. Anasema ukiangalia kwenye Wafilipi, kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, anasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana, kwa kushindana. Hebu angalia mambo. Uwe uko kwenye ndoa, uwe uko kanisani, uwe sijui kwenye kikundi gani, anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Angalia maneno yanayofuata. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kumbuka nimekuambia mtu anayejipenda mwenyewe hamchi Mungu wala hajali watu. Kwa hiyo hapa Paulo anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mambo ya wengine, mstari ule wa 4. Mstari wa 3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake, kuwa bora kuliko nafsi yake. Dunia haitufundishi hivi. Dunia inatufundisha wewe mambo yako wewe mwenyewe mwenyewe, Kama uzuri uwe ni wa kwako, kama sijui kufanikiwa uwe ni wewe tu, kama sijui nini ni wewe tu. Lakini Biblia haitufundishi namna hiyo. Biblia inataka tuvunje vunje ubinafsi, tuwaone wengine kuwa bora kuliko sisi. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza kwa kumcha. Kwa kumcha. Anasema mpende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Mungu wako kwanza, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Manake nguvu zako, kama unampenda Mungu, nguvu zako utazitumia kwa Bwana. Roho yako itakuwa kwa Bwana, vipawa vyako kwa Bwana, mali zako kwa Bwana, kwa sababu unampenda. Ukimpenda utamcha, na ukimcha manake utafuata sheria zake. Moja kati ya sheria zake ni kuwapenda wenzako, kuwahesabu wenzako kwamba ni bora kuliko wewe, kumhesabu mkeo kwamba ni bora kuliko wewe, kumhesabu mume wako kwamba ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo kama kuna vitu hapendi kwa sababu unamhesabu ni bora kuliko wewe, utasema ngoja niache hivi kwa sababu namuhesabu mwenzangu kuwa bora kuliko mimi, na hivi vitu hataki, basi ngoja nimpe hiyo priority, yeye ni bora kuliko mimi. Mungu anapokuwa bora kuliko wewe, utamzuilia kitu gani? Hakuna. Utampa muda wako, utampa akili yako, utampa nguvu zako, utamcha, utataka kumpendeza. Lakini kuna hatari hapa. Anasema katika siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda wenyewe ni kitu hatari sana, kitu hatari sana. Sasa hamaanishi usijipende kwa maana usijiogeshe, usijipake mafuta. Anazungumza swala la ubinafsi. Yesu hakujipenda yeye mwenyewe.
Ndiyo maana akaitoa nafsi yake kuwa fidia kwa ajili ya wengi, kwa sababu moja, alimpenda baba yake. Alipompenda baba yake, alikuwa tayari kutimiza matakwa ya baba yake, kwa sababu baba ndio anachukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo baba aliposema kwamba ni mtume nani, akamwambia kwa sababu nakupenda, kwa sababu nakucha, niko tayari kuyatenda mapenzi yako, nitume mimi, nitume mimi Bwana, nitume mimi. Kwa sababu alimpenda baba yake. Kumpenda baba yake kulimfanya aweke mapenzi ya baba yake mbele na sio mapenzi yake. Ndio maana anamwambia baba, baba, naumia baba, lakini kama kuumia kwangu kutafanya mapenzi yako yatimizwe, acha niumie. Glory be to God. Baba, naumia, naumia kama mchungaji naumia, lakini kama kuumia kwangu Mungu wangu kutafanya wewe utukuzwe, acha niumie. Ninajitesa baba, ninajitesa, sili chakula, hatuli chakula, tunahangaika, tunalia, lakini kama kwa kufanya hivyo itafanya mapenzi yako yatimizwe, oh, nipe nguvu ya kufanya hivyo zaidi, mapenzi yangu yavunjike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machozi mengi na mahangaiko mengi, lakini Yesu anasema wewe nafasi ya kwanza, kwa sababu nakupenda, kwa hiyo nitatanguliza mapenzi yako na ya kwangu yavunjike. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna hali ya kujipenda mwenyewe, basi ujue kuna ubinafsi. Na kama kuna ubinafsi, tutarajie mashindano. Mahali popote penye ubinafsi pana mashindano, pana majivuno na kukosekana kwa unyenyekevu. Nani zaidi? Nani sijui vipi? Nani sijui hivyo? Na kutakuwepo na hali ya sisi kujiona bora kuliko wengine na kuliko Mungu. Kwa sababu hiyo basi mambo hayawezi kusogea. Nikupe sasa mifano michache. Baada ya kukueleza hivyo, nikupe tu mifano michache. Ukiangalia kwenye Mwanzo, huu ni mfano ambao kila siku tunausema, sura ya 4, habari ya Kaini na Abel. Kaini na Abel. Kaini aliingia na ubinafsi, alijipenda yeye kwanza. Kwa hiyo anajiuliza, kwa nini Abel na sio mimi? Kwa nini akubaliwe Abel na sio mimi? Kwa nini sadaka ya Abel na sio ya kwangu? Pamoja na kwamba Mungu alimuelekeza kwamba fanya hivi ili upate kibali, lakini yeye hakuangalia hilo, kwa sababu alikuwa na uchungu kwamba kwa nini sio mimi? Kwa nini sio mimi? Roho ya kujipenda wewe mwenyewe lazima itakutengenezea roho nyingine nyingi. Itakufanya uwachukie wengine, itakufanya uwaonee wivu wengine, itakufanya uwapige vita wengine, kwa sababu unataka wewe tu. Kwa nini nisisifiwe mimi? Kwa nini nisikubaliwe mimi? Kwa nini nisiambiwe mimi? Kwa nini nisiambiwe? Kwa hiyo hichi ndicho kilichompata Kaini. Kwa sababu hiyo unaweza hata ukafika mahali ukaharibu jina la mwingine, tunaita character assassination. Ukaanza kumsema mtu vibaya kwa sababu unataka yeye aonekane vibaya, alafu wewe ndio uonekane. Unajua, mtu yoyote anayemsema mtu vibaya hana lengo la kumsaidia, lakini anaamua tu kumsema vibaya, kuchafua, ni kwa sababu anataka huyu mtu arudi chini, yeye ndio aonekane kama mwema, aonekane kama mwema, aonekane kama mzuri. Anazungumza ubaya wa mtu sio kwa lengo la kumsaidia, sio kwa lengo la kumjenga, lakini anazungumza mabaya ya mtu ili watu wengine wote wamuone huyo mtu hafai, na kwa sababu hiyo anamshusha huyu chini ili yeye aonekane ndio anafaa. Hiyo ni roho ya kujipenda sisi wenyewe kuliko kuwapenda wengine. Unaweza ukakasirika, labda umetofautiana na mchungaji wako huko kwenye huduma, kwa hiyo ukakasirika. Unapokasirika, Inainuka hali ya kujipenda wewe. Ile hali ya kujipenda wewe inapokuja, hasira yako haitendi haki ya Mungu, kwa sababu Mungu saa hiyo wala hayupo tena. Pale uko wewe na mapenzi yako. Mchungaji kanikosea, kiongozi kanikosea, sijui nani kanikosea. Kwa hiyo ile hasira yako inatafuta kupendeza matakwa yako, kwa sababu ni wewe sasa saa hiyo. Kwa hiyo unachofanya ni nini? Angalia tu sehemu nyingi ambazo watu wametofautiana na wachungaji wao au viongozi wao. Anachofanya mtu ni kwenda kuwaharibu na wengine, na wengine. Kwa mambo mengine ni ya uongo, mambo mengine ni ya uzushi tu, kwa sababu anachotaka ni kuridhisha sasa nafsi yake, ile hasira yake ipate kupumua sasa. Hata kama yeye ndio alikosea, lakini hawezi kuyaona yale. Yeye anachoona sasa ni ile hasira yake tu. Kwanza kanisa gani hilo? Kwanza mchungaji mwenyewe. Kwanza siku zote hakumuona huyo mchungaji kwamba ni mbaya, lakini kwa sababu sasa anataka kutimiza hasira aliyonayo. Au labda hiyo niweke pembeni. Umetofautiana na mme wako. Siku zote alikuwa mzuri, siku zote alikuwa mwema, lakini sasa kwa sababu unataka kutimiza ile hasira yako ikuonyeshe kwamba itende haki yako we mwenyewe, utaenda kwa wakwe zako, utapita sijui kwa mawifi, utaenda kwa marafiki kueleza tu ubaya wa mume wako. Siku zote haukuona, lakini sasa kwa sababu wewe unajipenda wewe mwenyewe kuliko Mungu na kuliko wengine, husikii vibaya kueleza ubaya wa huyo mtu kwamba unamuharibia utu wake na sifa yake. Lakini saa hiyo ni kwa sababu wewe unajipenda wewe, unataka kuonekana wewe kwamba una haki. Kwa hiyo ile hasira, Biblia inasema haitendi haki ya Mungu. Ile hasira yako itakuwa inatenda haki yako kukupa unafuu wewe ndani yako. Na ukishachafua kote, sasa kanisa limeharibika, limesambaratika, wewe ndio unasema uff, sasa ndio unasikia kupona huku ndani, bila kujua kwamba umeliharibu kanisa la Mungu, umeharibu kazi ya Mungu. Alafu kesho unakwenda kanisani unamwambia Mungu, unaomba. Mungu yupi wakati umeharibu kazi yake? Ni Mungu yupi wakati umewaharibu watu wake kwa kuwaambia mambo ambayo hayafai kwa sababu ya kujipenda wewe mwenyewe? Huduma nyingi zimeharibika namna hiyo, kwamba kutofautiana na kiongozi mwenzio, kutofautiana na kiongozi mkuu wa huduma ndiyo inakupa uhalali wa wewe kutimiza hasira yako kwa kuvuruga kazi ya Mungu. Kutofautiana na mume wako ndio kunakupa uhalali wa wewe kwenda na kusema huko na huko. Ndio unatengenezaje sasa? Ndio unatengenezaje? Sisemei ile kusema unapokuwa kwenye kikao, umeitwa kwenye kikao naambiwa haya zungumza, ukasema yote. Sisemei hiyo. Nazungumzia ile hali ya wewe kwenda kusema na unajua kabisa hayo unaoyasema hayawezi kuleta matokeo yoyote, lakini unasema tu ili kumpaka matope, kumchafua. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu ya hali ya kujipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo huoni kwamba unapaswa kumcha Mungu, wala huoni kwamba unapaswa kujali watu, kuwatunzia heshima yao, kuwatunzia utu wao, kuwalinda. Huoni. Kwa sababu gani? Unajipenda wewe mwenyewe. Paulo anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wao wenyewe. Anaposema mabaya ya mtu mwingine utafikiri yeye hana hayo mabaya, lakini haya, msikilize, msikilize, alafu mwambie niambie na mabaya yako, uone anavyoweza kujiumauma. Sawa, mchungaji ana mabaya haya nimeyasikia, ehe, na ya kwako ya kwako. Sawa, kiongozi wako au mke wako ana mabaya haya. Niliwauliza watu wengine walipokuja kwangu, mtu na mke wake, maana mke kazungumza, nikamwambia hayo yote ndio mabaya ya mume wako haya. Hana zuri hata moja. Hebu nieleze na mazuri yake. Anafanya kuokota tu ndio nde. Nikamwambia haya, umemaliza, niambie na mabaya yako.
Wewe unafikiri kwani wewe ni mwanamke umekaa hapo, wewe ni mzuri tu, yani niambia umesha yaorodhesha ya mume wako, sasa niorodheshe na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu watu tumejipenda wenyewe, tumefika mahali mpaka tumetoa kafara watoto zetu. Unafikiri kwa sababu gani? Tunajipenda wenyewe, tunataka utajiri. Kwa hiyo tunawatoa watoto wetu kuwa mandondocha. Tunawatoa wake zetu kuwa kafara, tunawatoa waume zetu kuwa kafara. Kwa sababu gani? Tunajipenda sisi wenyewe, hatuthamini maisha ya mtu mwingine. Huyo mtu kapewa uhai na Mungu, kwa nini kuutoa uhai wake? Kwa nini kumharibia maisha yake? Kwa nini? Paulo anasema siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Lakini ukiangalia kwenye Luka sura ya 12 mstari ule wa 13 kuendelea pale chini mpaka kule wa 21. Hii ni story ambayo huwa naipenda na naitafakari kila siku, inanipa vitu vipya sana. Huyu kabaila alikuwa ni mkulima, amelima, sura ya 12 ile, akafanikiwa sana. Akafanikiwa sana. Akasema sasa nifanyeje? Akasema nitavunja ghala zangu zote, nijenge ghala moja kubwa, alafu niweke mazao yangu humo. Na kweli akafanikiwa, akafanya hivyo. Akafanya hivyo. Alafu alivyofanya hivyo akajiambia nafsi yake, ule mstari wa 19, mstari wa 19 anasema kisha nitajiambia, e nafsi yangu, sio Mungu tena, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeae nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa anajipenda yeye kuliko, kwa sababu hiyo alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu. Katika mapato yake aliyoyapata hakufikiria hata masikini, kusema kwamba nitoe basi gunia moja niwape masikini. Hakufikiria. Hakufikiria hata kumpa Mungu kwamba Mungu ndio alioniwezesha, nimelima, ameleta mvua, amefukuza wanyama, nimeweza kuvuna. Hajamfikiria Mungu, anaifikiria nafsi yake. Alafu Mungu anamwambiaje? Anamwambia mpumbavu wewe, tuone kama unaweza kutawala roho yako usiku huu. Wenzako wanataka roho yako, tuone hivyo vitu ulivyojiwekea nafsi yako vitakuwa vya nani? Anasema ndivyo alivyo mtu ajiwekee vitu kwenye nafsi yake asijitajirishe kwa Bwana. Kilichomsababisha nini? Ni ubinafsi tu, ni ubinafsi ambao umempotezea hali ya kumcha Mungu na imempotezea hali ya kujali watu. Leo hii all over kazi ya Mungu inaenda kwa ugumu sana. Sio kwa sababu watu hawana. Paulo, yani maandiko hayajaacha kitu, ni kwa sababu ya ubinafsi. Hatutaki kumpa Mungu kwa ajili ya kazi yake. Lakini unashangaa mtu ana matrilioni ya pesa, lakini amekaa tu, alafu anakufa anayaacha haya matrilioni ya pesa. Imagine, unajiuliza mpaka mimi mpaka nafika mahali namwambia Mungu, hebu nipe hekima, nipe hekima ya kujua kutumia utajiri au mali ambazo unaziweka chini yangu, kwa sababu nisipozitumia kwa utukufu wako wakati niko hai, nitaondoka, nitaziacha. Kwa hiyo kwako nakuwa sijajiwekea, na huku duniani wahuni wahuni ndio wanagombania tu, zilikuwa za babangu, sijui zilikuwa za mjomba, sijui zilikuwa na nani. Kwa hiyo inakuwa ni hovyo. Kwa hiyo kabla sijaondoka, ni afadhali niweze kutumia katika namna ambavyo nikija kwako nitakuta nimejiwekea hazina mbinguni. Glory be to God. Glory be to God. Lakini unaona shetani ametuondoa huo ufahamu, ametuondoa huo ufahamu.
Kwa sababu ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, zitakuwepo nyakati za hatari. Wachungaji mpaka wanafika mahali wanasusa, wanafunga makanisa yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanavyo, lakini ule moyo wa kumpenda Mungu haupo tena. Imeingia ile hali ya ubinafsi ya kujipenda sisi, kwamba tunajiwekea, tunajirundikia, tunafanya, and then what? Baada ya hapo, ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, nimekubariki, nimekubariki ili wengine wabarikiwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yetu tunapokuwa na baraka za Mungu, furaha yetu, mimi nakwambia ni kuwabariki na wengine, ni kuwabariki na wengine. Hatuwezi kupata furaha kwa kukusanya namna hii tu tukawa navyo namna hii, alafu tunalinga wengine ndio wanatuangalia. Hakuna furaha yoyote. Furaha yetu ni kuwabariki na wengine. Bariki watumishi wa Mungu, bariki sijui majirani, bariki wasiokuwa nacho, bariki. Mungu anaona kwamba kumbe huyu mtu naweza nikadeposit zaidi, naweza nikawekeza kwake zaidi, kwa sababu anajitambua. Lakini mtu mwenye moyo wa ubinafsi, kwanza Mungu anaangalia sema, nitanufaikaje? Nitanufaika hapa ni hasara tupu, hata nikiwekeza itakuwa ni kwa sifa zake, lakini sio kwa sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na tafakari sana, mtu aliyeweka hii sakafu hapa na mtu aliyeweka hii, ni mtu mmoja tu aliyeweka hizo chuma na hii sakafu, mtu mmoja tu. Lakini alikuwa anatumia fungu lake la 10 na baadhi ya vitu vingine ambavyo Mungu alikuwa anambarikia ndio ametumia kwenye hii. Na siku anatoa hii, alikuwa ananiambia Peter, mtoto wake yeye ni kama abnormal kidogo. Ambia mtoto wangu anadaiwa school fees shuleni, sijalipa, lakini nimewaambia wasubiri kwanza. Wasubiri kwanza, lakini nataka nifanye hii kwanza kazi ya Mungu. Nikamwambia Mungu, hivi kanisa lenye watu labda 50 au 100, ukatoa watu wa namna hiyo wanne tu, wanne tu, wanne tu, kanisa litakimbia, litakimbia vibaya sana, litakimbia vibaya sana. Au uwe na watu hao 10 tu, kanisa lenye watu 150, upate watu hao 10 tu wanaojielewa namna hiyo. Yani tutafanya kazi ya Mungu kwa spidi ambayo hujawahi kuona. Lakini kwa nini hatufanyi? Kwa sababu tunajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Tunajipenda wenyewe. Paulo anasema siku za mwisho Timotheo, kutakuwako nyakati za hatari, kwa sababu watu watajipenda wenyewe. Kwa hiyo usikate tamaa. Ukishajua hiyo, huwezi kukasirika. Utamwambia Mungu, tusaidie, wasaidie watu naowaongoza, au msaidie mume wangu au mke wangu, muondolee hii hali ya kujipenda mwenyewe, mpe hali ya kupenda familia yake, mpe hali ya kupenda nyumba yake mwenyewe, mpe hali ya kukupenda wewe, ili tuweze kuishi maisha yenye furaha. Mwanamke asiyompenda Mungu ni hatari. Mwanaume asiyempenda Mungu ni hatari, kwa sababu asipompenda Mungu yani ataanza kujiabudu yeye mwenyewe, ataanza kujiwekea vitu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ndio maana ukisoma kwenye Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4, anawaambia je, huu ndio wakati kwa sababu hawa watu walikuwa wanasema huu sio wakati wa kumjengea Bwana nyumba. Wakawa wanakwenda wanajenga nyumba zao zenye mapambo ya mbao, wameiacha kazi ya Bwana. Msingi wa hekalu umejengwa namna hii, wakaacha, kila mtu akaondoka. Mungu akamleta nabii Hagai. Nabii Hagai akatoa unabii huu. Sura ile ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 anawaambia, labda nikusomee pale kitabu cha Hagai. Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Kumbuka, huu sio wakati, wanasema. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, wanaulizwa sasa, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii ya Bwana inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, Zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Hawa ni watu ambao walikuwa wanajipenda wao wenyewe, jipenda wao wenyewe. Kwa sababu hiyo wakapoteza hali ya kumpenda Mungu. Kumbuka kule anasemaje? Mpende Bwana Mungu wako. Mathayo 20. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Hawa mioyo yao imekwenda huko, nguvu zao wamepeleka nje ya kanisa. Mambo yao huko. Mungu anamleta nabii kuwazungumzia, anambia mnasema kwamba huu sio wakati wa kufanya mapenzi yangu. Huu ndio wakati wa ninyi kujenga nyumba zenu zenye mapambo ya mbao. Sasa sio kwamba Mungu alikuwa hataki wajenge nyumba zao, lakini swala anasema ni wakati huu, sio wakati huu, ulikuwa ni wakati wa kufanya mapenzi yangu kwanza, alafu ndio uje wakati wenu. Lakini nyinyi mmefanya vice versa. Anawaambia zitafakarini njia zenu. Ndio maana sasa mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmevaa nguo mkifikiri mtajipa joto, lakini ni baridi tupu. Mnapokea mishahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka, hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya kujipenda sisi wenyewe. Tukaacha kumcha Mungu aliye hai, tukaacha kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 15 anasema namna hii. Anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Yaani ili andiko wanalipenda sana kwamba Yesu alikufa ili mimi nisiwe hai kwa ajili yangu. Kama niko hai, basi niko hai kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kama Yesu alivyosema kwamba tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako e Bwana. Mwili uliniwekea tayari, sio kwa ajili ya mambo ya zinaa. Mwili uliniwekea tayari ili kuyafanya mapenzi yako Bwana. Anasema tazama, nimekuja. Kumbuka wewe ni roho, mwili umechukuliwa tu, Mungu akaweka hiyo roho ili uweze kuyafanya mapenzi yake. Anasema alikufa ili sisi tulio hai tusiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zetu, tusiishi kwa ajili ya kufanya mapenzi yetu, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu. Tukiishi tunaishi kwa ajili ya kumpendeza yeye. Ndio maana kwenye Wafilipi Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake kama niko hai, niko hai ili kumpendeza Mungu, niko hai ili kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye maisha yangu. Lakini kama ninakufa, kifo changu ni faida kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa sababu Mungu hapendezwi na kifo cha wenye dhambi, anapendezwa na kifo cha mwenye haki. Ukifa ni faida, ukiishi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Watoto wangu, mtu akishakuwa na hali ya kujipenda mwenyewe, tunatakiwa tuwe makini sana na hiyo hali, kwa sababu tunakuwa katika mazingira hatarishi, kwa sababu inakuwa ngumu sana wewe hutaweza kuwakubali wengine kwa sababu utataka wewe tu ndio ukubalike. Hutataka kuwasifia wengine, huwezi, kwa sababu utataka wewe tu usifiwe. Hutataka kuwaelekeza wengine, huwezi, kwa sababu unataka wewe tu. Hutaweza kuwainua wengine, huwezi, kwa sababu unataka wewe tu. Hutaweza kuwashauri wengine kwa sababu akifanikiwa mtu mwingine kwako ni maumivu.
Akisifiwa mtu mwingine kwako ni maumivu, kwa sababu unajipenda wewe tu, unajipenda wewe tu. Mwanamke anayejipenda yeye tu hawezi hata kuangalia mume wake ametoka tokaje huko nyumbani, hawezi. Kachana nywele, haya hajachana, shauri yake. Mwanaume ambaye anajitazama yeye tu bila hawezi kujali welfare za mke wake au watoto, anajiangalia yeye tu, anajiangalia yeye tu. Tulikwenda mahali fulani siku moja, mke wangu akashangaa sana. Kimetengwa chakula na nyama zile za kuku, unajua ile mipaja yote ile, baba ndio kapelekewa, baba ndio kapelekewa. Alafu watoto wamepewa vimaraplapu na nini na nini. Akashangaa. Lakini kwa nini alishangaa? Kwa sababu mimi kwangu, yani watoto wangu kwanza wale waridhike, wale waridhike. Yaani chochote kizuri kwa wale, mimi niko radhi nipate kile ambacho labda si kizuri, lakini kwanza wao. Kwanza wao. Let them enjoy. Lakini akashangaa kama nikamwambia, unashangaa kitu gani? Unataka kuleta ustaarabu wa kwako kwenye nyumba za wenzio? Haiwezekani. Lakini tunaona kabisa na baba yani anakula kwa raha zote, watoto wamewekwa kule hovyo hovyo tu. Sema hapana, hapana. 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 Na ndio maisha yalikuwa ya zamani yale, wazee wa zamani. Baba atawekewa vitu vizuri vizuri, watoto wanawekewa mara plap na vitu vya ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Tunajipenda sisi kwanza. Biblia inakataa. Biblia inakataa. Wewe
Tenga hata pale, tenga pale chakula pale. Pale. Alafu ambia watu karibuni. Uone watu wanavyotaka kumpiku mwenzake kupiku namna. Yaani hawezi kusema bwana, hebu sogea twende, hebu sogea twende. Ah, twende twende twende. Yaani atataka yeye awe wa kwanza kwa sababu asije akakosa. Ni afadhali akose mtu mwingine. Afadhali akose mtu mwingine. Lakini mtu ambaye anawatanguliza wengine anasema ah, twendeni twendeni twendeni. Ah, mimi nitapata tu, twendeni twendeni twendeni. Kama njaa wote natuma, lakini twendeni twendeni twendeni. Twendeni twendeni. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, hili ni jambo la kwanza katika mambo ambayo
yanahatarisha, yanafanya siku za mwisho kuwa ni nyakati za hatari. Hili ni jambo la kwanza. Hebu mlilie Mungu kwa moyo wako wote, mwambie Mungu, niondolee hali ya mimi kujiona bora kuliko mwingine. Niondolee hali ya kujiona mimi ndio natakiwa niwe namba moja kuliko mwingine. Niondolee hali ya kujiona kwamba mimi ndio zaidi kuliko mwingine. Hiyo hali itanifanya hata nisimpe Mungu nafasi ya kwanza. Lakini nisaidie, nisaidie. Ulimwengu ndio unatufundisha hivyo kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ndio nisifiwe kuliko mwingine, mimi ni zaidi kuliko mwingine. Nikifanya hivyo hata nyumba yangu haitastawi, haitastawi. Nipe neema ya kuwathamini wengine, nipe neema ya kukupa wewe nafasi ya kwanza. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu. Yesu alipompa baba yake nafasi ya kwanza, akajifanya hana utukufu, Mungu alimuinua, Mungu alimuinua, Mungu alimuinua. Lakini leo hii sisi wachungaji ndio tunataka sisi tupokee utukufu, tunataka sisi tusifiwe, tunataka sisi tuabudiwe, tunataka sisi, lakini sio Mungu tena. Kwa nini? Kwa sababu tunajipenda wenyewe, tunajipenda wenyewe. Kesho tutaingia swala la pili, kupenda fedha. Anasema watu watakuwa wenye kupenda fedha, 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 hatari. Sasa fedha sio mbaya, tunahitaji wote fedha, lakini anaposema watu watakuwa wenye kupenda fedha, maana yake nini? Mungu atupe neema, tuonane siku ya kesho. Simama kwa miguu yako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tunakushukuru leo ikiwa ni siku ya pili, e Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, ya semina yetu na mfungo wetu. Asante kwa neema hii uliyotupa, e Bwana, ya mafafanuzi ya neno lako Jehova. Baba, tunaomba toba na rehema. Tuhurumie mfalme wa falme. Wakati mwingine tumefanya utukufu wako usionekane kwa sababu tumejipenda sisi wenyewe kuliko kukupenda wewe Mungu uliye hai.
Baba, tumetaka utukufu sisi kuliko kuruhusu utukufu kuja kwako, e Bwana. Baba, tumetaka sisi kutukuzwa, e Bwana, tukanyima hata kuwasaidia wengine, Baba Mtakatifu, na kuwapa wengine nafasi. Baba, tumejitanguliza sisi, e Bwana Mungu Mtakatifu, na kuwaangamiza wengine na kuwasema wengine vibaya na kuwafuta wengine wasionekane kabisa. Kwa sababu hiyo, e Bwana, tumekwenda kinyume na neno lako. Jioni ya leo, Mungu wetu, tusaidie. Peke yetu hatuwezi, e Bwana. Tupe hali ya kunyenyekea na kuwathamini wengine, kuwaona wengine kuwa bora kuliko nafsi zetu wenyewe. Tupe neema ya kukupenda wewe, e Bwana, kuliko kitu kingine kiwacho chochote. Wewe ndio ukapate kuwa namba moja, Jehova. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema ya leo. Asante kwa ajili ya kila ambaye amekuja na matoleo, e Bwana. Bariki sadaka zetu, mfalme wa falme. Bariki mfalme wa falme vyanzo vyetu, e Bwana mabwana, vya mapato yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki watoto wetu, bariki waume zetu, bariki wake zetu, bariki maisha yetu ya kiroho, bariki huduma zetu, e Bwana. Achilia jioni ya leo roho ya neema na maombi juu ya kila mmoja. Achilia jioni ya leo roho ya unyenyekevu. Kila atakayetoka mahali hapa Bwana akaondoke akiwa amevikwa na vazi la unyenyekevu, amevikwa na vazi, e Bwana mabwana, la unyenyekevu, vazi la kuvunjika na kupondeka, e Bwana. Baba, tuondoke mahali hapa Bwana mabwana, tukipambana na roho ya ubinafsi, tukipambana na roho ya kujipenda wenyewe. Baba Mtakatifu, ukatuondolee hiyo roho na kutuvika roho ya kumpenda Mungu aliye hai, na kutuvika roho ya kuwathamini wengine, na kutuvika roho, e Bwana, ya kuwajali wengine. Kwa sababu hiyo tunaweza tukawaombea wengine, kwa sababu hiyo tunaweza tukawasifia wengine, kwa sababu hiyo tunaweza tukawainua wengine, kwa sababu hiyo tunaweza tukawafundisha wengine, kwa sababu hiyo tunaweza tukafurahia mafanikio ya wengine. Oh Bwana, tusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba haya tukiweka na siku ya kesho mikononi mwako. Baba Mtakatifu, ukatupe neema ya kipekee. Watoto wako tunapotawanyika, tunaomba Bwana neema yako na baraka zako zikaende pamoja na sisi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kukushukuru, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele, amen. Basi Mungu awabariki. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka yako. Bwana awabariki sana.